Huyu mtu anaitwa Gaucho. You are very stupid. Wewe ni kama gazeti ya jana. Gaucho, kazi yako kila siku Wakikuyu, Wakikuyu, Waluhya, Waluhya, Ujaluo. Sasa hizo vitu zote zitasaidia gani hii watu? Mambo ya kutuambia Mkikuyu, kwani mimi ni mkizaliwa mjaona Wakikuyu Kenya hii? Leo ndio mmewaona. Kenya mko mnaona Wakikuyu wenye Gachagua nani Gaucho, kila siku Gaucho anatuambia Wakikuyu, Wakikuyu. Wakikuyu wamefanya nini? Kikuyu are part and parcels of this nation. Hata serikali ikuja aina gani, Kikuyu are not going anywhere. Hata hao Wakikuyu wenyewe wanafanya kazi na Ruto wetu huyu. Hao Wakikuyu wenyewe ndio waliingiza hii serikali. Kama uko huko ukipata kura tatu, salipewa tiketi ya ODM pale Landimao, na Landimao ni ODM ya zone, ya ODM zone. Alitoka na kura ngapi? Salinyoroshwa na UDA. Pahali pa ODM zone, mtu wa UDM akakuja akakunyorosha. Alafu natoka kwa Kikuyu, Kikuyu, Kikuyu kama wazimu, ni kama unakunya kwa barabara. You are very stupid kama gazeti ya jana. Sisi hatujakataa Ruto ataenda. Na mimi ni mfuasi ya Ruto. Kila mtu anajua hivyo. Lakini Ruto akienda, mmejipanga na nani ambao ni Yesu? Na nikiona hii watu wote character zao, hakuna mtu yuko na character kama Yesu. Yesu alijinyima mpaka mwanamke, akasema mimi hapana, mimi ni mtu wa Mungu, hata mwanamke sitashughulika na yeye. Lakini hapa nani aje corrupt mwanamke ili alale na yeye? Hata bibi yako ambaye uko na yeye kwa nyumba, si ulidanganya yeye, ulicorrupt yeye, pesa ilitembea. So kwa hivyo let us be sincere. Huu mnatuletea hapa oh, Wamunyoro, mnaleta hapa oh, Kalonzo, oh, Matiang'i, they are one and the same. Ni msitu ni moja. Like, nyani ni ile ile, ni msitu tu inaruka kwa hii miti, inatoka kwa jacaranda tree inaenda kwa hii miti ingine, inatoka kwa miti ya maembe inaenda kwa hii. Sasa hii imeruka hii miti ingine imekaa kwa papai. Sasa hapo ndio mnaona hakuna hii, watu wote ni wakora. Ndio juzi mimi nilisema Musalia Mudavadi alikuwa anatudanganya hapa hii na hii na hii. At the end of 28 years alikuwa kwa serikali. Huyu Kalonzo kitambo tu tunamsikia yuko kwa serikali. Ukienda kule Ukambani hakuna kitu ameiweka hata kampuni. And there is varsity land there. Do you know that unaweza andika proposal? Eh? Ukaenda mpaka ukakuwa funded ya World Bank, ukanyorosha hii maji kutoka pale Lake Victoria ikaenda mpaka Ukambani yenye mnasemanga imekauka, na mkalima hapa mchele mzuri na chakula ya kutosha na kila kitu. Lakini Kalonzo hajaifikiria kitu kama hiyo. Yeye ni kuamuka tu, Uncle Steve, Uncle Steve. Sasa hizo ni nini? Haya, kitu kingine pia William Ruto, mimi leo pia mimi nakugonga we pia umeanza kuwa mtu mjinga, na mimi najuanga wewe ni mtu mwerevu, eh? Sasa unatuma mtu kama Kindiki akuje kwa attack huu nani Gachagua, mtu akupayuka kama gusi ngwe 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 ngwe. Sasa unamtumia mtu super ngwe ngwe, amefanya nini? Ameleta. Sasa hiyo itasaidia nini kusema kweli? Chukua wanaume ambao wanajua kupambana na Gachagua, wagonge huyu Gachagua anguke chini. Hii ni miti ambayo sisi bwana inatusumbua sana kwa serikali, eh? Hii ni miti kubwa sana, tafuta power saw ya kukata, hapana Kindiki. Kindiki ukimweka pale sasa hiyo itasaidia nini? Nataka watu hii pahali hii kitu imevuka ni shida sana, eh? Hii ni shida, hii ni shida, there is a problem, iko shida. Na wewe uko tu hapo bwana. Bwana Ruto, kama hutaki power, wacha kutufanya sisi wafuasi wako tupambane na wewe bure. If you are tired with this, tell us. Tell us. Alafu umeweka mtu mwingine anakaa kama slay queen. Anaitwanga nani? Raymond Amolo. Very slay queen. Mtu hata hajaitoka nje akajipiga kifua, anakaanga tu pale ati ndiye anapanga. Bwana, wakati wa Mutai Iringo, Mutai Iringo. Mnakumbuka Iringo? Eh? Na Kibicho mnakumbuka? Bwana, vitu zilikuwa sasa wewe umekuja umetuwekea mtu slay queen pale kwa kiti. Serikali iendi hivyo. Bwana Ruto, kama hutaki tuambie, wacha kutuwestia time bwana. We waste a lot of energy on the ground. Na Masangwenyo ako pale, mwingine anaitwanga Itumbi, kazi yake ni kuamuka, weka toothpick hapa na kuanza kupanguza kitambi. Hiyo itasaidia nini kama Wakenya? Tunataka vitu zikuje kwa ground zisikike vizuri. Mr. Speaker, surrender, mimi najuanga mimi nakuwa mtu heshima sana wa kuangalia wakati. Ningependa tena kuangalia mambo ya Usangwenya. Usangwenya umejaa sana Kenya hii, ingawaje hata mimi pia ni Sangwenya.
There is so many sangwenyas ambao wanafanya vitu zingine za kushangaza sana. Unasikia mtu hata anasifu mtu kama Wanjigi. Wanjigi is part and pop ndiye ameleta shida kubwa. Wanjigi ndiye mfanyibiashara mwenye ana commodity. Umeona mtu anaenda kwa vituko ziko Kenya hii. Unaonanga wale watu wanahang kwa kiwanja kuuza ng'ombe ya ushago na ana ng'ombe na si mfugaji, lakini akitoka pale anatoka na 20,000. Ule mtu mwenye mfugaji wa ng'ombe miaka 7 anatoka na kamba yake na shilingi 2,000 na broker ametoka na 20,000. Huyo ndio Wanjigi, ana product na anauza, alafu anajiita mfanyibiashara na kuna watu yake, na sisi hatujakataa wa watu wake, msinigonge, mimi sina mabaya, lakini tunasema tu ukweli. Si mnasema Kasongo wangu aende, lakini Wanjigi pia lazima tumpapase kidogo. Hakuna mtu mkora kama Wanjigi. Jambo lingine nikimalizia, huyu mtu anaitwa Gaucho, you are very stupid. Wewe ni kama gazeti ya jana. Gaucho, kazi yako kila siku Wakikuyu, Wakikuyu, Waluhya, Waluhya, Ujaluo. Sasa hizo vitu zote zitasaidia gani hii watu? Mambo ya kutuambia Mkikuyu, kwani mimi ni mkizaliwa mjaona Wakikuyu Kenya hii, leo ndio mmewaona? Kwani mko mnaona Wakikuyu wenye Gachagua nani Gaucho, kila siku Gaucho anatuambia Wakikuyu, Wakikuyu, Wakikuyu wamefanya nini? Kikuyu are part and parcels of this nation. Hata serikali ikuja aina gani, Kikuyu are not going anywhere. Hata hao Wakikuyu wenyewe wanafanya kazi na Ruto wetu huyu. Hao Wakikuyu wenyewe ndio waliingiza hii serikali. Kama uko huko ukipata kura tatu, salipewa tiketi ya ODM pale Landimao na Landimao ni ODM ya zone ya ODM zone, alitoka na kura ngapi? Salinyoroshwa na UDA. Pahali pa ODM zone, mtu wa UDM akakuja akakunyorosha, alafu natoka Kikuyu, Kikuyu, Kikuyu kama wazimu, ni kama unakunya kwa barabara. You are very stupid kama gazeti ya jana.
Ah, bunge, bunge, bunge. Sawa.